Wapendwa katika Kristo, kila tarehe 14 ya mwezi wa 12 tunamkumbuka Mtakatifu Yohane wa Msalaba aliyezaliwa mwaka 1542 kule Hispania. Wazazi wake walikuwa Wakristo wazuri na walimfundisha kusali na kuwa na ibada kwa mama yetu Bikira Maria. Alipofikisha umri wa miaka 20, Yohane wa Msalaba akajiunga na shirika la Wakarmeli. Chumba chake kilikuwa cha pekee kwa sababu kilikuwa na mnyororo ambao una misumari ambao mara nyingi Mtakatifu Yohane wa Msalaba aliuvaa na misumari ikawa inamchoma kusudi apate mateso. Ni kitu cha pekee kabisa, sijui ni wangapi tungeliweza kukifanya. Lakini kitu kikubwa alichokifanya akishirikiana na Mtakatifu Teresia wa Avila ni kufanya masahihisho au kuelekeza watawa wenzake wa Karmeli kurudia kanuni za maisha zilizokuwa zimewekwa tangu mwanzo. Lakini alipata upinzani kutoka kwa watawa wenzake na alipata mateso kweli. Mpaka kipindi fulani akawa amefungwa gerezani, lakini akatoka gerezani kwa muujiza. Mmoja alipokuwa akisali mbele ya msalaba, alisikia sauti ikisema, "Unataka tuzo gani kwa kazi ulizozifanya na kwa mateso uliyoyavumilia?" Yohane wa Msalaba akajibu, "Tuzo ninaloomba ndilo kuteswa na kudharauliwa kwa ajili yako." Na kweli Mungu alimwacha atendewe alivyoomba, kwani baadaye aliondolewa katika usimamizi wa shirika lake la kitawa. Na kipindi fulani cha maisha yake mguu wake ukapata vidonda vitano, na madaktari walipokuwa na sita sita kuukata mguu wake, akawaambia, msiwe na hofu, ni mapenzi yangu na mapenzi ya Yesu mguu huu ukatwe. Baadaye aliendelea kuugua, akapata huduma ya mwisho ya kiroho, akafariki mnamo mwaka 1591 akiwa na furaha usoni. Tunajifunza nini leo tunapomkumbuka Mtakatifu Yohane wa Msalaba? Cha kwanza, ujasiri wa kusimamia ukweli kama Yohane Mbatizaji alivyosimamia ukweli. Alisimamia ukweli kutaka kuwapa mwongozo mzuri wanashirika wenzake na ukamgharimu, lakini hakukata tamaa. Hata alipofungwa hakukata tamaa, kwa sababu alipoachiliwa kwa muujiza aliendelea na kazi hiyo. Lakini kitu cha pili, unyenyekevu na kutotaka makubwa ya hapa duniani. Fikiria, Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini kwa kazi kubwa uliyoifanya? Sijui wewe Yesu angekuuliza ungelijibuje? Au chukua kwa maisha ya kawaida, kwa mfano rais akuita aseme, umefanya kazi nzuri sana, nataka nikufanyie nini? Utaomba akupe cheo kikubwa, akupe pesa ujenge nyumba kubwa, au akupe cheo kikubwa upate ufahari. Kwa Yohane wa Msalaba, hivi vitu vya kidunia havikuwa vya maana kubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, tusimamie ukweli, tutende mema kwa wenzetu na tusikate tamaa